Safari ya masomo, Study Tour Documentary. Mwezi wa 9 mwaka 2023, shule ya sekondari Peace House ilipeleka vijana wake kutoka Arusha kuwapeleka moja kwa moja Zanzibar kwa ajili ya kwenda kujifunza masuala yote yanayohusu taaluma. Walianza safari hiyo kutoka Arusha, walienda moja kwa moja hadi Dar es Salaam, na walienda kuanza safari nyingine kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar kwa kupitia bandari ya Dar es Salaam, na walitumia usafiri wa Kilimanjaro, boti za Kilimanjaro zinazomilikiwa na Bakhresa, ambao ni kwa ujumla tunasema ni Azam Marine Vehicles. Wanafunzi hao walioanza safari hizo walianza safari katika ubora, kwa maana kila mmoja alikuwa na shauku ya kufika na kujionea mandhari zote za Tanzania. Hao unaoona kwenye video hapo ni walimu, akiwepo mkuu wa shule, tour guide Madam Sophie, wamekaa kwa mbele ya boti. Huyu unayemuona hapo ni Mwalimu Joseph Laiza akiwa na the Big Don James Chilongwe, wakifurahia safari. Kupanda boti kwa mara ya kwanza si mchezo. Huyo ni Mwalimu Kuya, mwalimu wa history na geography akifundisha shule ya sekondari Peace House Arusha. Huyo anaitwa Gladness, yuko pembeni ya Dorini Joseph Kombe pamoja na Irene Daniel wakiwa wameshika kinywaji cha Azam Energy. Hao ni vijana wala kuku ndani ya boti. Huyo anakula kuku anaitwa Esther Bayanga akifuatiwa na Irene Horace. Huyo ni kijana anaitwa Joshua Nolasco. Huyo ni Naini Maiba akiwa na Elvista, wakifurahia safari kweli kweli. Huyo hapo ni Rosemary akiwa na Hermans. Kwa mbali tunamwona Sara pamoja na Zawadi Po. Safari ilikuwa ni murwa. Kijana mmoja mdogo anaitwa Winifrida yuko karibu na Catherine pamoja na Temu. Huyu hapo anaitwa Alan Koikan yuko pembeni na Musa Lodi pamoja na mzee Kaswahili. Kaswahili kutoka Shinyanga kule. Huyu anaitwa Baraka Daniel yuko pembeni na Samsoni Furahini Elisha. Samsoni ameenda kufurahi kidogo. Vijana wanakula chips nini, mambo kede kede. Aliyevaa miwani nyekundu anaitwa Glory Gladson yuko pembeni na Lydia Maziku, Montres mstaafu. Pembeni kule tunamuona Irene Horace. Huyo hapo ni The Don Menauru, Christopher Menauru. Pembeni yake yupo Jonathan. Wanafurahia siku. Tunaona kwa nyuma pale amevaa kofia ni Neema Aman Molel aliyopo karibu kabisa na Daniel. Pembeni tunamuona Lucas. Evelyn Tem kwenye ubora wake. Bila kumsahau Kushi Keith Mtei yuko pembeni na kijana kutoka Sekei anaitwa Christian Eriki Christian. Pembeni yupo binti kutoka Kiteto anaitwa Elizabeth Moses. Pembeni yuko Fausta Magosh. Safari ilikuwa ni ya kufurahia kweli kweli. Tunamuona kijana Cuthbert akiwa pembeni na Queen, Malkia Queen. Tunamuona Rehema, tunamuona naye Saitoti, huyu anaitwa Tumaini Saitoti. Tunamuona hapo ni vijana wala kuku wanaendelea kula kuku. Irene Horace, Lydia Maziku, Glory Gladson pamoja na Esther Bayanga. Hii ni boti. Hii ni boti inaonekana ipo inachanja mbuga baharini. Safari imerindima, inaondoka boti kuelekea Zanzibar. Kinara unachokiona ni kinara kiongoza meli inaitwa Rada. Majengo mapacha mawili unayoyaona ni majengo ya BOT, Tanzania Bank of Tanzania. Hiyo ndo taasisi pendwa sana hapa kwa sababu inamiliki pesa nyingi. Usisahau soko la feri, soko la samaki lililoko Magogoni pale Dar es Salaam. Safari inaenda, tunaona pia daraja maarufu, daraja la Tanzanite Bridge aka daraja la Salenda, lilijengwa enzi ya Magufuli, likaendelea likamaliziwa kipindi cha Mama Samia. Kazi inaendelea kama unavyoona kwa mbali.
Unaona vitu vimesimama simama kwenye maji. Zile ni meli kubwa kubwa zinasubiri huduma ya kupakuliwa ili ziweze kutoa mizigo yao na safari iendelee. Boti zipo nyingi, meli zipo nyingi, wavuvi wapo pia mabaharini wanafanya shughuli zao za kila siku. Hiyo ni meli kubwa ya mafuta inayoleta mafuta kwa ajili ya kupeleka kwenye bandari zetu ambayo yatauzwa pia nchi za jirani kama kupelekwa Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia, Malawi na kadhalika. Unavyoona hiyo ni sehemu ya ardhi iliyomomonyoka na imemomonyolewa kwa kutumia maji ya bahari. Maji yanavyokupwa na kujaa yanazidi kumomonyoa, tunaita kitaalam soil erosion, ambayo ni oceanic erosion. Watu wa kwenye geography wanaelewa zaidi. Hapo tunaona bahari yetu ni ya blue. Kuna swali la physics unaweza kuulizwa kwa nini bahari ni ya blue au why sky appear blue. Kumbe anga inaweza kuwa blue au bahari pia inaweza likawa la blue. Hiyo ni boti jahazi zinazosukumwa na upepo, na hapo unaweza kuta zimetoka kusafirisha mizigo au zimetoka kwenye uvuvi. Kwa mambo ni mengi. Au pia imetoka kusafirisha baadhi ya raia kutoka eneo dogo na jingine ambalo lipo karibu na bandari yetu ya Dar es Salaam. Hao ni Watanzania. Nchi ina amani, hadi baharini tuna amani, tunaishi kwa amani. Samaki yenyewe hawezi kutudhuru, maisha lazima yaendelee. Hii ndo Tanzania yetu, nchi yenye furaha. Wananchi lazima waendelee kupambana ili kuendeleza maisha yao siku hadi siku na kuingiza kipato cha taifa. Tunaona kwa mbali kuna kisiwa kidogo kiko pale. Pale kisiwa hicho kinawasaidia wananchi, kinawasaidia watalii. Kama unaona kwa umbali kule tunaona magorofa. Kile ni kiwanda cha sementi. Kipo pale Wazo, kinaitwa Wazo Hill, kipo Wazo Hill pale Tegeta pale. Usisahau kabisa kutembelea Dar es Salaam kuona pia viwanda vya sementi. Safi kabisa. Hiyo ni bahari unavyoona kule kwa mbali ni kisiwa. Ni kisiwa na kina nyumba za kutosha, maana yake kile kinaitwa kisiwa cha Unguja. Zanzibar ina sehemu tatu kubwa, kuna Pemba, kuna Unguja, kuna Zanzibar. Hizo maeneo, hiyo mojawapo hiyo inaitwa Unguja. Kama unavyoona pale kuna gorofa, kuna hoteli inaonekana pale, ni hoteli ya kitalii. Hoteli ya kitalii. Tumesema Watanzania waogopi. Kama unavyoona maisha yanasonga tu. Kwa hiyo yeyote yule unayefanya utalii unaruhusiwa kuingia katika maeneo kama hayo ili uweze kufurahia siku vizuri. Boti inazidi kuchanja mbuga. Boti inazidi kuchanja mbuga. Boti tuliyopanda inatumia masaa 2 kutoka Dar es Salaam hadi kufika Zanzibar, mji mkongwe pale. Kama unavyoona hiyo alama inaonyesha tunakaribia kufika Zanzibar, na muda sio mrefu boti yetu inaenda kutia nanga ili tuweze kuendelea na utalii. Unavyoona zile gorofa ni gorofa za Zanzibar. Ni gorofa za Zanzibar kuonesha ishara tunaelekea kufika bandarini Zanzibar ili maisha mengine yaendelee. Karibu sana Zanzibar. Ukifika Tanzania usiache kujifunza hata maneno mawili ya Kitanzania. Mfano, usiache hata kujifunza sentensi, misemo na kadhalika. Usiache mbachao kwa msala upitao. Usiache mbachao kwa msala upitao. Hayo yote, hiyo ni moja ya misemo tu. Misemo iko mingi sana, na misemo mingine iliongozwa na wahenga, mingine imekuja kupatikana baada ya wanazuoni watu kusoma na kutengeneza misemo. Kwa mantiki hiyo, misemo iko mingi sana. Mfano, usitukane mamba kabla hujavuka mto. Mambo ni mengi. Unaona hizo ni mijengo ya utalii iliyopo kwenye fukwe za Zanzibar. Kwa mbali tunaweza tukasema hiyo ndo bandari tunaelekea kwenda kutia nanga. Kama umefika Zanzibar ukiangalia tu hiyo mijengo utajua ile ni sehemu gani. Kama unaona kule vinara vya kanisa, pale ni ile sehemu watu wanapojitupa juu wanadondoka chini. Ni mji unaitwa Stone Town. Sasa tunakaribia kabisa kutia nanga. Tunakaribia kabisa kutia nanga. Kama unavyoona kwa mbali pale ni bandari ya Zanzibar. Unaona pale winchi za kubebea mizigo.
Boti ziko pale, meli ziko pale, na unaambiwa una uwezo wa kutoka Zanzibar ukaenda pia Pemba. Kwa hiyo boti zipo, lakini wanasema kwamba kwa sababu ya mzunguko mkubwa wa maji huwezi kwenda na boti kama hii tuliyopanda hii. Lazima uende na meli kubwa yenye uzito wa kutosha ili kuhimili mzunguko wa maji. Kama unavyoona hizo ni boti fupi fupi za safari fupi fupi ambazo zitahusika kwenye uvuvi, utalii wa ndani ya bahari, mtu kupatia chakula akiwa ndani ya boti na kadhalika na kadhalika. Hiyo ni boti ndogo imetia nanga, inasubiri huduma zake muda wowote. Sehewa 03. Je, ulishasikia kwamba au ulishashuhudia kwamba kuna meli au kuna hoteli ambayo ipo chini ya maji ndani ya bahari upande wa Zanzibar? Kama hujawahi kuona na kushauri uje uione, utafurahi. Hapo boti yetu ndio inaenda kutia nanga, na kule ndo bandari ya kupakua na kupakia mizigo mikubwa mikubwa inayoenda kati ya Zanzibar na Tanzania bara, Zanzibar na visiwa vya Mafia. Nini umekiona hapo? Ni umeona mahali kumeandikwa karibu Zanzibar. Maana yake ni kwamba tayari tupo nje ya boti. Tupo nje ya boti sasa, vijana tunashuka, walimu tunashuka, wanafunzi wanashuka. Hiyo ni boti kubwa. Boti hiyo imetumia masaa mawili tu kutoka bandari ya Tanzania bara za Dar es Salaam mpaka hapa tulipofika ni bandari ya Zanzibar. Tunaona vijana wanashuka, Joshua Alfonsi, Naini Maiba, Sara, Lydia, Daud Moses, wazazi. Tunaona mkuu wa shule pale anateremka pole pole. Tunamwona Joel Jonas, Elia Francis, Madam Sophie. Tunamwona Rosemary, tunamwona Elia Gavachu, Beatrice Musa, Beatrice Severini, tunamwona Elvista Rehema, tunamwona Dorcas, tunamwona Alima, tumemwona Nelson Benjamin. Karibu Zanzibar, karibu ujionee kisiwa cha karafuu, kisiwa cha urojo, kisiwa kisichokula ugali. Ukipika ugali kilo moja hata nyumbani kama kuna watu 50 watabaki wanautazama tu, ila mboga itaisha yote. Kwa ni kisiwa kisichokula ugali. Sasa tunaingia kwenye kanisa, kanisa lililohusika na lililopo kwenye eneo lililokuwa linatumika katika biashara ya utumwa. Na tukumbuke kanisa hili kwa historia halikujengwa kwa ajili ya biashara ya utumwa, ila lilijengwa kwa maslahi ya kupunguza matatizo wanayoyapata watu wanaouzwa kama watumwa. Lakini hili ndio eneo ambalo lilitumika sana kipindi hicho kwa ajili ya kuwauza watumwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa unavyoona wanafunzi wapo katika makundi mawili. Kundi la kwanza yupo mkuu wa shule na mwezeshaji. Kundi la pili yupo Madam Sophie na mwezeshaji pia. Kwa hiyo makundi yako mawili, watoto wanapewa elimu kuhusu utumwa pamoja na historia ya kanisa. Kanisa lilianzaje? Utumwa ulikuwa unafanyikaje? Watumwa pia walikuwa wanatunzwaje na wanalindwaje? Kwa haraka haraka unaambiwa watumwa walikuwa wanatumikishwa, na watumwa walikuwa wanapatikana kutoka maeneo tofauti tofauti nchini Tanganyika. Enzi hizo ilikuwa ni Tanganyika, sio Tanzania. Kwa hiyo watumwa walikuwa wanaletwa kutoka Tabora, Morogoro, kusini mwa Tanzania na kadhalika. Na walikuwa wanaletwa watumwa wa jinsia zote, awe mtoto wa kiume, wa kike, awe baba, awe mama, wanaletwa wote, wanawekwa humu kwenye hiyo eneo kwa ajili ya kuuzwa. Na inapotokea wanauzwa, faida inakuwa ni kwa yule anayewamiliki watumwa. Kwa elimu bado inaendelea polepole na vijana wanaendelea kuipata ipasavyo. Wachache walifanikiwa kuirekodi, kama unavyoona wametumia smartphone ili kutunza records za hizo sauti waweze kuzitumia endapo inapotokea maswali yanayohusiana na maswala ya taaluma kwenye utumwa na historia ya Zanzibar. Twende pamoja. Pale tunamuona Abigail, tunamuona Good Luck, tunamuona Peter Baraka. Vijana walifanikiwa kupewa elimu pia ya namna watu walivyokuwa wanatumia michoro ya asilia kwa ajili ya kutoa jumbe, kuonesha emotions na kuonesha hali jamii jinsi ilivyo. Huyu ni Madam Sophie, pembeni ni mwezeshaji pamoja na Mr. Kush. Kijana anajiita Kushi. Amani na iwepo duniani. Amani na iwepo duniani. Hilo ni neno lililotokana na neno la Kiarabu na likatafsiriwa katika lugha mbili. May peace prevail on earth. Kwa hiyo ilikuwa Kiarabu, Kiingereza na Kiswahili. Sasa tunaingia ndani ya kanisa. Unaambiwa kanisa hili lilijengwa kutokana na wazo alilolitoa askofu aitwaye Edward. Askofu huyu ni Mwingereza. Na alipofika Zanzibar aliona jinsi watumwa wanavyoteseka, akaona ni vema akitengeneza kanisa la Mungu ili wale ambao watakuwa wako tayari kuokoka na kumshika Mungu basi watumie kanisa hili. Na mwaka 1873 alifanikiwa kuanza ujenzi wa kanisa hili na lilijengwa na watumwa wenyewe, na baadaye alisafiri akaenda Uingereza. Ndipo alipokaa kule Uingereza, alivyorudi akakuta wametengeneza hizo nguzo unazoziona. Hizo nguzo zipo 12, 6 upande wa kulia, 6 upande wa kushoto. Aliwaelekeza wajenge hizo nguzo upande wa juu, wakajenga kwa chini. Ila alivyorudi akakuta nguzo zimekamilika zote, zipo 12, zikiwa na ishara ya wale wafuasi wa Yesu Kristo ambao walikuwa 12, kuonesha kwamba nanyi watumwa mnaweza mkawa wafuasi wa Yesu Kristo ili mpate kuokoka. Basi watumwa nao waliridhia, na ndio maana waliingia katika ujenzi na kumsaidia huyo askofu kujenga hilo kanisa. Kanisa lilijengwa kuanzia mwaka 1873 hadi 1877 ndipo likawa limekamilika na wakaanza kulitumia. Picha unazoziona ni picha zinazoonesha kipindi Yesu anaenda kusulubiwa. Kulikuwa kuna baadhi ya matukio ambayo yalirekodiwa na mojawapo ndo kama hizo za kwenye picha, zikionyesha hatua baya kwa hatua ambazo Yesu alipitia mpaka kwenda kusulubiwa. Lakini kumbuka alisulubiwa na akafufuka. Na baada ya kufufuka, mmoja wa mfuasi wake alisema, mimi nahitaji kushuhudia. Maanake alikuwa anaitwa Tomaso. Sasa na sisi binadamu kama na sisi ni wakina Tomaso, inabidi tuendelee kuongeza imani yetu iwe vizuri zaidi. Hiyo ni kanisa. Kanisa hilo lilijengwa miaka hiyo 1800, lakini mpaka leo lipo na lipo imara, kuonesha kwamba vitu vya zamani vilikuwa vina nguvu, vya kale ni dhahabu. Vipi kwa sasa hivi? Kanisa linajengwa kwa muda gani mpaka linaendelea kuwa imara muda wote? Maana yake kanisa linapopata crack unatakiwa uzibe ufa. Tunapata ule msemo unasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Hiyo maeneo unayoona hapo mbele ni madhabahu, na picha unayoiona hapo ni picha ya kaburi la Askofu Edward kipindi hicho. Kwa hiyo walizikwa huko ndani na picha hiyo ikabaki kama kumbusho. Lakini unaambiwa kabisa hatuwezi kwenda kupanda kabisa huko kwenye hiyo madhabahu kwenda kukagua, na sababu ya msingi ni kwa ajili ya kuendelea kutunza tu rasilimali zikae vizuri. Ukijaribu kuangalia hizo ni ngoma za kwa ajili ya kusifu na kuabudu, na ukiona hapo kuna nguzo zimewekwa mnyororo. Hiyo minyororo na hizo nguzo zinawakilisha watumwa kwamba ndio walioungana wakajenga hilo kanisa. Kwa hiyo inabidi pia tuwakumbuke kwa mema watumwa bila kujutia kwamba madhara makubwa sana yaliletwa na wakoloni, ni kweli, lakini waliweza kutuachia kanisa, baadhi ya ujuzi, lakini unaambiwa ukishasamehe samehe mara 7 70 na samehe usahau. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tumesahau. Tunamshukuru Mungu tu kwamba tunaendelea na umoja wetu. Hiyo ni madhabahu kama inavyoonekana, imepambwa vizuri, imenakshiwa. Madhabahu ya kale mpaka leo yapo. Kwa hiyo vijana, kitendo cha kutembelea Zanzibar mna haso sana kwamba mtunze mali ili mali nazo ziwatunze. Kama unavyoona huyo ni waziri wa kwanza wa Zanzibar kipindi cha mwaka 1850 na alikufa mwaka 1901. Inatunza kumbukumbu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo vijana, japo tunajifunza, Lakini tushike na tutunze kumbukumbu. Tutunze kumbukumbu zote ambazo ni tangible na non tangible ili ziendelee na sisi kututunza. Naamini kila kijana ameelewa. Hiyo inaonyesha ni historia ya kifo, kuishi mpaka moyo kuzikwa. Alifia Zambia, lakini moyo wake ulikuja kuzikwa Zanzibar. Kwa hiyo kama ukitaka kuona kabisa imekuwaje, nakushauri tembelea Zanzibar. Zanzibar ni kisiwa cha karafuu, kisiwa cha historia, kisiwa cha utalii. Kila kitu ni kizuri Zanzibar. Hali ya hewa ni safi kabisa, mujarabu na kadhalika. Bado tunaendelea kuona sehemu zilizokuwa zinatumika kipindi hiko cha wakoloni, kipindi hiko kanisa limejengwa na kadhalika. Jionee mwenyewe. Tumetoka ndani ya kanisa, sasa tunaenda nje kwa ajili ya kujifunza na kuona jinsi watumwa walivyokuwa wanafungwa, kwamba walikuwa wanafungwa wapi na walikuwa wanaonekanaje. Tumesema watumwa walikuwa wanatoka maeneo tofauti tofauti, jinsia zote, watoto kwa watu wazima, na kitendo cha kuonekana kabisa wametoka maeneo tofauti tofauti. Sasa tunaenda kuoneshwa zile mionekano, nasema shepu, muundo wa miili yao ilivyokuwa, wanaonekanaje, ili iweze kutusaidia sisi kuelewa zaidi. Kanisa ni kubwa sana. Kanisa ni kubwa mno. Natakiwa tufike Zanzibar ili tukalione na tuweze kuifurahia historia. Sasa ndo tunaelekea kwenda kuona maumbo, shepu za watumwa na jinsi walivyokuwa wanafungwa na sehemu walizokuwa wanatunziwa. Tutazame hichi kibao na tukisome kwa makini. Hebu kisome. Si umefundishwa Kiingereza? Basi soma. Imeandikwa Kumbukumbu ya Historia ya Watumwa, Memory for the Slaves. Sponsored by Bengti Yulin Tanzania Cigarette Company. Tuko sawa eh? Ni kampuni ya sigara ambayo imeweza kutengeneza hicho kibao. Sasa ukijaribu kuangalia inaonyesha jinsi watumwa walivyokuwa wanafungwa. Watumwa walikuwa wanafungwa shingoni. Huyo mmoja ambaye unaona hajafungwa ni kwamba hiyo mnyororo alikuwa anafungwa hiyo umepata kutu, umekatika. Ukijaribu kuangalia huyo, hebu angalia fuvu lake lilivyo la kichwa. Yule kule unamuona amesuka, ana kifua fulani hivi, anaonekana kabisa yule ni mwanamke. Huyu hapa anaonekana ni mwanamke. Huyu hapo katikati hapo anaonekana kabisa ni mtoto. Ukijaribu kuangalia unaona kabisa kwamba watumwa hawa walikuwa ni watu wa jinsia tofauti na walikuwa ni watu wazima na watoto. Vijana wa Peace House High School wanaendelea kupata elimu pale wakiwa na mwezeshaji. Sasa baada ya taarifa fupi ya kuhusu jinsi walivyokuwa, tunapelekwa kuoneshwa machemba, vyumba ambavyo walikuwa wanafungiwa watumwa. Wanaambiwa katika hivyo vyumba vilikuwa ni virefu sana kwenda juu na dirisha ni moja. Na urefu wa dirisha hilo ilisababisha hali ya hewa ikawa nzito. Kuna baadhi ya watumwa walikufa kwa sababu ya hewa, kwa sababu pia walikosa huduma ya chakula. Kuna ambao walikufa kwa sababu ya kukosa chakula, kuna ambao kwa sababu walikuwa wanajisaidia huko huko. Pia kuna ambao walikufa kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya uchafu. Hiyo ni moja ya vitu vilivyowaua sana watumwa. Lakini kwa sababu ya ufinyu wa eneo, eneo likabidi likarabatiwe ili kujenga historia na kumbukumbu, yeyote atakayekuja awe anaona. Chemba hii ilikuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza iliyopita ni sehemu waliokuwa wanakaa wanawake, na hii sehemu ya pili unayoiona walikuwa wanakaa wanaume. Walikuwa wanakaa 75 75. Huo mtaro katikati uliouona ndio mtaro uliokuwa unatumika kwa ajili ya kuondolea takataka, vinyesi baada ya kujisaidia, inapelekwa Zanzibar, inapelekwa huko baharini. Kwa hiyo maji yakitoka ya bahari yakija moja kwa moja yanapita pale, yanaenda kuondoa hicho kinyesi. Hiyo ni alama, ishara ya The Stone Town Conservation and Development Authority Zanzibar. Tumemaliza historia fupi ya ndani ya kanisa na utumwa. Sasa tunatoka nje na kuelekea sehemu nyingine. Unaambiwa majengo haya yanaonekana ni mchakavu sana nje, ila ukiingia ndani, ndugu yangu, hautaamini, ni pazuri humo ndani, na hali ya joto hakuna, kwa sababu majengo yanasadifu, hayaingizi joto ndani, kwa hiyo ndani ni shwari. Unaona huo muundombinu unaouona ni gereza hili, gereza ambalo lilikuwa wanalitumia wakoloni kwa ajili ya Waadibisha wale watumwa wote ambao wanaleta ukorofi, wanaenda kuwekwa humo ndani. Hilo ni gereza hilo. Sasa tunaelekea sehemu nyingine, ni kwenye shirika la meli Zanzibar. Maanake hilo ni shirika la bandari Zanzibar. Kwa baada ya kupata kibali, siku iliyofuata ndo tulienda kwenye shirika la bandari kwa ajili ya kujionea bandari. Na mvua ilikuwa inanyesha. Mvua ilikuwa inanyesha nyesha, lakini kwa sababu ya munkari waliokuwa nayo wanafunzi, wakasema tunahitaji kwenda kujifunza tuone mazingira pamoja na mvua ikinyesha. Kwa tulianza kuoneshwa. Hiyo ni winchi ya kwanza ambayo ni winchi ndefu sana. Ndefu mno. Ndefu mno. Kwa sifa ya physics tunaambiwa hizo cranes, hizo winchi zimetengenezwa kwa kutumia vyuma vya pua ambao tunaita kwa lugha kamili kwamba kwa kutumia alloy, the mixture of more than one metal, ili kuongeza tensile strength, ili kuongeza nguvu ya kuhimili ukinzani au kuhimili uzito wowote bila kukatika haraka wala bila kuathiriwa na joto. Hiyo ni crane. Tukaanza kuonyeshwa crane hiyo ni ndefu, ina matairi chini, pia ina chuma za kushikilia kama base ili isipate tatizo. Pale unapoona gari limebeba mzigo, linaondoka kupeleka mzigo kunakotakiwa. Mizigo inapelekwa sehemu nyingi, kwa mtumiaji wa mwisho, kwa mmiliki wa mzigo, kwa bandari kavu, ili mizigo iweze kwenda sehemu zinapohitajika. Hiyo pia ni crane nyingine ambazo hizo ni zile fupi fupi za kuchukua mizigo kutoka pale ilipotunziwa kwenda kuiweka kwenye magari ili iweze kusafirishwa. Sasa baada ya kupewa elimu fupi kuhusu crane hiyo hapo inayosaidia mizigo, sasa tunapelekwa eneo jingine na sio sehemu nyingine, tunapelekwa kuoneshwa jinsi crane fupi inavyobeba mzigo kuhamisha kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Hebu tazama mwenyewe alafu utatoa maoni yako. Tazama. Mzigo umebebwa juu juu. Mzigo ni mzito. Kwa hiyo pole pole. Hapo inatumia principles of physics. Kwa hiyo vijana someni physics kwa umakini na kwa juhudi sana ili kutengeneza vitu kama hivyo. Physics inasaidia kutengeneza vitu kama hivyo. Hapo sasa mzigo umefikishwa, unapangwa vizuri. Sisi tumezoea ukipanga vitu unapanga vitu kwa kutumia mikono. Sasa sio mikono, hiyo ni winch. Inapanga yenyewe kwa kutumia tu button ambazo dereva anabonyeza bonyeza. Kitu kimekaa vizuri. Sasa tunaenda moja kwa moja kuangalia moja ya skana ambayo inafanya kazi. Kwa hiyo skana hii ndo tulikuta hapo, tukaambiwa sasa hebu tutumie hii chapchapu kwa dakika 5 kabla haijaendelea na kazi zake. Kwa hiyo ndo tunapata elimu hapo. Tuliambiwa kitu cha kwanza kabisa, tambua skana inatumia mionzi. Kwa hiyo ukiwa katika maeneo ya skana unatakiwa utambue hilo ili ujue tahadhari ya kuchukua. Na skana hiyo mzigo unaopita hapo ni kuanzia mita 4, yani kwenye urefu wa mwisho mita 4.6. Ndio unapita hapo unakaguliwa. Skana inatumia kompyuta. Kama inatumia kompyuta, maana yake muhusika mwenye kifaa hawezi kuona hiyo taarifa moja kwa moja, isipokuwa baada ya ukaguzi ikitokea kuna tatizo ataoneshwa kwamba kuna tatizo hili, na ukaguzi utafanyika zaidi na zaidi na zaidi ili kuondoa vitu visivyohitajika. Mwezeshaji wetu huyo amevaa alama ambayo inasema keep moving, kuongeza ufanyaji kazi, ulinzi na ubora wa kazi za bandari. Hiyo ni alama hiyo inawakilisha mionzi. Hiyo ni kreni nyingine ambayo ni ndefu zaidi kuliko hata ile ambayo tulioiona mwanzo. Ndefu kweli kweli. Unaona pale wale wafanyakazi wanafanya kazi, waendelea na shughuli zao. Tunaona vijana wanafurahia mandhari. Hii ni boti iliyopakiwa. Kwa hiyo hapo ni kwa chini panapoonesha propela ile inayohusikaga kwa ajili ya kusukuma maji ili boti iweze kwenda mbele au kukata kona. Haya, huo ni mzigo mwingine unabebwa, unaenda kuwekwa kwenye gari kwa ajili ya kusafirishwa. Yaani ukishuhudia hii live, hicho kigari kina spidi sana. Mzigo ni mkubwa mno, lakini spidi inayotumia ni chap chap. Hakika bandari ni nzuri, inafanya kazi kwa uhakika. Hapo utaona gari linarudi nyuma. Kama unavyoliona hiyo ni semi trailer inaenda kupakia mzigo. Inaenda kupakia mzigo ili kuupeleka sehemu unapohitajika. Safi kabisa. Hii ndo 255 Tanzania Zanzibar. Visiwa vya Tanzania, visiwa vya karafuu, visiwa vya urojo. No ugali huko. Ugali ukafanya nini Zanzibar? Hiyo ni gundi bana. Huko Zanzibar hiyo ni gundi. Kwa hiyo wao wako razi tu kula urojo. Sasa nataka kujua urojo ni nini ndugu yangu. Andaa tu pesa yako kidogo, fanya trip ya kwenda kujifunza hapo Zanzibar, hata sio siku nyingi. Tumia tu siku zako 5 zinakutosha. Utajifunza, utafurahia kila kitu utakiona, utaona vyakula vyao, mavazi, wanavyofanya ibada, heshima yao, mapokezi yao, maeneo yao ya kila kitu na kadhalika. Hiyo chuma unayoiona hapo, hiyo ni chuma kwa ajili ya kushikilia meli inapotia nanga ili isipate msukosuko. Na bila kusahau hiyo ni kreni nyingine. Hiyo ni kreni nyingine ambayo inapakua mizigo kutoka kwenye meli iliyotia nanga hapo na inaipanga inavyostahili. Mzigo ni mkubwa. Hivyo ni vigari vingine vidogo vidogo vinavyosaidia wafanyaji kazi katika bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Zanzibar. Ili kusaidia kazi ziende haraka haraka, navyo vinabeba mizigo. Ni vidogo lakini vinapiga kazi, kwa hiyo shughuli yake sio pevu. Hapo sasa hiyo ni kreni inaelekea kwenye meli iliyotia nanga ili kubeba container na kuliweka sehemu linapostahili ili liweze kwenda kuchunguzwa na kupewa kibali cha kuendelea na safari. Hebu tazama crane inavyogeuka kona pole pole, na kuna mtu yuko juu kule ndo anayeongoza hiyo. Hiyo inashuka hiyo. Inaenda kama inataka kunyanyua maplastiki hayo, lakini sio kweli bana. Hainyanyui maplastiki. Umeona chuma yake ilivyo kubwa? Chuma ni kubwa kuliko hata ukubwa wa gari lenyewe ile ambalo limebeba maplastiki. Inaongozwa vizuri kabisa. Crane ni kubwa hata kuliko gari lenyewe. Hiyo imeenda. Hiyo imeenda, inaenda kuchukua container. Hebu tutazame. Tazama kwa makini kabisa pale, ujifunze jinsi crane inavyobeba mzigo. Hiyo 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 hiyo. Haya, imekamata hiyo hiyo. Imekamata container. Sasa container linanyanyuliwa juu. Container linanyanyuliwa mpaka meli nayo inaweweseka. Hiyo ni ishara kwamba container ina uzito ulio mkubwa kweli kweli, lakini hauzidi nguvu ilionayo crane. Mzigo umebebwa juu juu. Unavyoona mzigo unapanda juu, tambua kabisa kuna effect of gravitational force hapo. Kwa hiyo the effect of gravitational force result in the formation of the weight of the body. So you take the mass of that container, you times with the gravitational force, acceleration due to gravity, then you get the weight of the container and its contents. Kama unavyoona ndo tunapita chini ya hiyo winchi ambayo imenyanyua hilo container. Kama unavyoona hapo, maana yake hilo linatembea. Linatembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Vijana waliogopa kupita chini yake mpaka mkuu akawapa support. Hilo ni soko la samaki linaitwa Dikona. Soko la samaki, na sio soko la samaki peke yake, Ni soko ambalo pia linapokea majahazi yanayosafiri kutoka sehemu moja kuja Zanzibar au kutoka Zanzibar kwenda sehemu nyingine. Na unaambiwa majahazi hayo safari zake kutoka Zanzibar kwenda Tanzania bara au kutoka Tanzania bara kuja Zanzibar yanatumia almost siku mbili. Kama unavyoona ni mizigo inapakuliwa ya ambayo imeletwa na hizo jahazi na inapelekwa sasa upande wa Zanzibar hapo. Kama unavyoona pia hivyo ni vispishi hivyo, ni vispishi vya samaki. Lakini kwa sababu sisi tumetokea Tanzania bara, tunahitaji muda wote pia kupewa elimu ni aina gani za samaki. Ila sasa kulingana na utundu wa wanafunzi, mmoja alichukua jiwe na akarusha hapo katikati ili kuangalia nini kitatokea. Baada ya kurusha, hao samaki wakakimbilia moja kwa moja kwenye hicho kijiwe, kuonesha kwamba walikuwa na ishara ya njaa. Hebu tazama.
Rusha pale katikati.
Tazama. Umeona? Hao wamekimbilia hapo jiwe lilipodondokea. Hao maana wanaonyesha walikuwa na njaa hao. Lakini sio dhumuni hilo. Tunaendelea kujifunza na tumefika Zanzibar Ports Corporation. Hapa kulikuwa kuna ugeni ulio mkubwa zaidi. Kwa hiyo tukaona tuendelee na sehemu nyingine ili tukipata muda tuje tuingie baadaye. Kama unavyoona vijana wa Peace House High School, hiyo ni shirika la meli Zanzibar Shipco. Kama unavyoona sasa tumeshaingia ndani ya ofisi. Hii ni ofisi ambayo ni maalum sana, na ili uingie hapo lazima uskaniwe. Ukiwa na kitu yote yenye hali ya chuma chuma, kelele inapiga.
Kule kama nao sio nani.
Tulianza pia kwa kuonyesha baadhi ya marais. Huyo ni Abeid Amani Karume, huyo ni Abdu Jumbe, huyo ni Alasan Mwinyi, huyo ni Idris Abdul Wakil. Hao ni moja ya marais ambao walipita vipindi tofauti tofauti Zanzibar. Huyo ni Dr. Salmin Amor, huyo ni Dr. Amani Abedi Karume, huyo ni Dr. Ali Mohamed Shein. Ali Mohamed Shein alishawahi kuwa pia makamu wa rais huko upande wa Tanzania bara nakumbuka. Hapo ndo tukapewa elimu inayohusu ukaguzi unavyoingia hapo ndani kwenye chumba hiki, wanavyofanya mikutano kwenye chumba hiki. Hivyo viti vikigeuziwa vikawa vinaangalia huko vinakoangalia ni mikutano aina gani. Pia vinaweza vikageuzwa vikaangalia upande wa nyuma ya wanafunzi huko. Huko ni mikutano mingine ambayo unakuta ni mikubwa zaidi, kwa maana kuna viongozi wakubwa zaidi wanaokuwa wameingia katika maeneo haya. Unavyoona pia vijana walikuwa hapo katika hali ya utulivu. Mwalimu pale anauliza swali. Moja ya swali liloulizwa ni kwamba hivi upakuaji wa meli moja iliyobeba kontena kama 10 na nachukua muda gani? Akasema kabisa haichukui muda.
Mboga mboga hizi, mchele. Tusiaba kule. Kwa tuangalie shati. Sasa masana wanapikia masembe, hii haya madisi haya nini haya, energy haya, energy ndio kwa unga.
Tukienda pale tukitazama tunamwona Beatrice Severini pamoja na Nancy Pomlai. Mchaga na Muirak wako kwa pamoja pale wanatazama kabisa kwa utulivu. Hao ni Wachaga wawili. Huyo ni Deborah no, huyo ni Evelyn Tem akiwa na Dorcas pamoja na Doreen Joseph Kombe. Dorcas anasema yeye anataka kuja kuwa waziri mkuu. Walimu wote wakamwangalia kwa sababu wanamuona jinsi anavyopambana akiwa shuleni kabisa, wanasadifu. Unavyoona pale walimu wanafurahia mazingira na maswali wanaouliza vijana. Pale mwezeshaji anaendelea kuwezesha na kutoa elimu ndogo ndogo jinsi wanavyofanya ukaguzi wa maiti, kwamba binadamu sasa hivi wanatumia binadamu wao waliokufa kusafirishia vitu ambavyo ni vya hatari na haramu. Kwa hiyo hata kama ni maiti ikifika hapo lazima ikaguliwe mpaka wajiridhishe ndo waruhusu maiti hiyo iendelee na safari. Maiti itakaguliwa na mashine na itakaguliwa na mikono. Wakishajiridhisha kwamba hamna kitu chochote ambacho ni kibaya, ndipo maiti inaruhusiwa kwenda na kuendelea na safari. Ndugu yangu, ukifika bandarini, tii sheria.
Tii sheria kwa usalama wa nchi yako na kwa furaha ya Tanzania. Tuko pamoja kabisa kabisa. Usisahau pia wimbo wa taifa unaanza na neno Mungu ibariki. Unayemuona hapo ni spika wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Kwa mwalimu wa mathe hapa ni Zanzibar, tuna uwezo kufika mbali zaidi ya mathematics yenyewe. Hiyo ni dini, the precious metal called Tanzanite, na ndio iliyohusika kutengeneza daraja la Selander mpaka likaitwa Tanzanite Bridge. Hapo tunaelekea upande au ng'ambo ya bandari ya Dar es Salaam kuelekea ng'ambo ya pili, ambao kule tunaenda kwa dhumuni la kuona miamba iliyojitokeza baada ya madhara ya kupwa na kujaa kwa bahari ikapelekea rock erosion. Kama unavyoona, hiyo ni miamba iliyopatikana baada ya madhara ya maji ya kupwa na kujaa kwa bahari na ikamomonyoa kabisa. Unavyoona hiyo rock erosion, kamera ilipiga picha hiyo mida ya saa 12 kuelekea saa 1 usiku. Ndugu yangu huwezi kuamini, ila huo ndio uhalisia. Baada ya safari ndefu sana ya ukaguzi wa kujifunza, kutembelea maeneo, maswali na majibu, tukaja moja kwa moja eneo hili linaitwa Coco Beach. Hili ni eneo linaloitwa Coco Beach ambalo huwa linatangazwa sana. Kwa hiyo na sisi tukasema hebu tuje tuone hizi soil erosion ambazo zinapelekea oceanic erosion, na tuweze kuingiza knowledge kwenye geography. Sio tunaishia tu kusoma kinadharia wakati teaching aids zipo. Baada ya hapo safari yetu ilimalizikia Mlimani City, ambao vijana walipata nafasi ya kuingia kwenye supermarket za Mlimani City, wakaweza kujifunza na kujionea supermarket kubwa Dar es Salaam. Na huo ni mwisho wa video ya safari ya kutembelea na kujifunza historia na mambo yote ya Zanzibar iliyofanyika mwezi wa 9 mwaka 2023, wakiwepo walimu pamoja na wanafunzi kutoka kidato cha kwanza, kidato cha pili na kidato cha tatu, na wote walitoka shule ya sekondari itwayo Peace House High School iliyopo Arusha jijini lililopo Tanzania. Hapo hatujaona form 4, hatujaona form 5 wala hatujaona form 6. Hivyo vidato vingine ambavyo vilikwenda kupata elimu kwa National Park ya Kilimanjaro, kujifunza kuhusu historia, milima, elimu ya utalii inayozunguka hifadhi ya mlima Kilimanjaro. Na video hii imetengenezwa na Adrian Studios mwenye namba za 0672 674 477. Narudia 0672 67 44 77. Mtafute kwa kazi yeyote. Amen.